Timiza Gospel Tour.
Mapenzi ya Mungu yatimie.
Timiza Gospel Tour.
Mapenzi ya Mungu yatimie. Tunashukuru pia kwa kupata kibali kwenye hospitali ya Frelimo mkoani Iringa kwa ajili ya kuleta vitu hivi baadhi vya usafi ambavyo tuliwiwa kuvileta.
Nichukue nafasi hii kumshukuru sana msemaji wa Timiza Gospel Bi Regina Thomas. Basi bila kupoteza muda, moja kwa moja twende kwenye itifaki ya msingi ambayo imetuleta hapa kwenye hospitali ya Frelimo Iringa Tanzania. Hatujaja na vikubwa sana. Tumekuja na kile ambacho Mungu ametujalia. Tulichokipata tumeamua kugawana na wenzetu. So ndio maana leo hii tumekuja hapa. Basi bila kupoteza muda, mwakilishi wa hospitali hii kwa uchache tumekuja na fagio kama walivyoshika watumishi wa Mungu. Hizi fagio ni kwa ajili ya, ipo wazi kwa ajili ya kufagilia maeneo mbalimbali hapo hospitalini kwetu. Lakini bila kusahau tumekuja na maji. Haya maji ni kwa ajili ya kuhakikisha nyinyi utawala mnaendelea mnavyotoa huduma kwa wagonjwa, basi swala la maji lisiwe kikwazo sana. Najua ndani ya muda mchache, lakini tunaamini tuko tumegusa kwa nafasi fulani. Lakini bila kusahau tupo na vikombe. Hivi ni kwa ajili ya mazingira ya chooni, kwa hiyo vitasaidia pia katika vyuo vyetu kwa jamii nzima ambayo inakuja kutumia vyuo hivyo katika hospitali hii. Lakini pia bila kusahau tuko na sabuni. Hii ni kwa ajili ya usafi wa choo. Kwa hiyo tunaamini kwa muda mchache itasaidia saidia kidogo, sio kwa wingi kidogo, lakini tuko na, ukitizama ni kama majaba makubwa, lakini sisi tulitem kama dustbin kwa ajili ya kuhakikisha tunavyofagia ule uchafu tunauweka humu. Lakini kama wewe mwenyewe umeshika fagio, hizi ni squeeze kwa ajili ya usafi wa chooni na mazingira mengine. Lakini tuko pia na mkurugenzi wa The Light of God hapa, mkurugenzi msaidizi huyu hapa ameshika kitu kama hichi, ni moppers, ni kwa ajili ya kuhakikisha usafi mwingine unaendelea hata ndani. Kwa hiyo kwa kunyambua kwa haraka haraka, tunaamini vitu hivi vitakuwa sehemu ya kusababisha upendo kwenye hospitali yetu. Lakini pia tunatoa rai pia kwa watu mbalimbali ambao wanaguswa na mazingira ya kusaidia wengine, kusapoti wengine, basi tusiache kusapoti, kwa sababu tukisema kwamba lazima serikali ifanye, lakini tukumbuke sisi wenyewe tupo kwenye serikali. Kwa hiyo tunachukua muda huu pia kuomba rai kwa watu wengine ambao wanajisikia, wanahitaji, wanapenda kusapoti, basi wanaweza kuja wenyewe au kuwasiliana na watu wa Timiza Gospel kuandaa kitu kama hichi tena, tukaja tena tukafanya kitu kizuri kwa ajili ya jamii yetu.
Timiza Gospel.
Mapenzi ya Mungu yatimie.
Napenda kuchukua nafasi hii kwa niaba ya uongozi wa hospitali ya Frelimo, kwa niaba ya mganga mkuu na kwa niaba ya matron wa hospitali. Tunakiri kupokea kidogo walichojaliwa wenzetu kwa ajili ya usafi wa hospitali. Tumepokea dumu za sabuni, Mandoo ya taka, vikombe, sabuni pamoja na mopa na maji ya kunywa kwa ajili ya watumishi. Napenda kusema asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki kwa kidogo mlichojaliwa. Pia mkipata tena msisite kututembelea. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wananchi, hata kama ni hospitali ya wilaya ni ya serikali, lakini pia tunaomba kama kuna makampuni mengine, mashirika, kuna watu tunatoa huduma ambao hawana nafasi, hawajiwezi. Kwa hiyo kwa chochote wanachojaliwa wasite kuja kutusaidia. Tusimtegemee tu Mama Samia, kuna makundi mengi ya watu wanajitoa. Kwa hiyo tunaomba pia misaada, sio lazima serikali ni ya kwetu sisi wote, na sisi wote ni wananchi wa Tanzania, tunaishi kwa umoja. Kwa hiyo kwa makampuni mengine na mashirika yote watakao kuwa wamejaliwa, basi kwa chochote watakachopata wasite kutuletea, sisi tunapokea. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Johnson Nyenza, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kihesa. Naanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sisi sote kama wanatimiza kufika mahali hapa hospitali ya wilaya, hospitali ya Frelimo. Tumekuja na kidogo ambacho tunaamini kitaweza kusaidia kwa siku chache, lakini tunaamini tutakuwa tumegusa mioyo ya watu. Pia niwashukuru wanatimiza wote, aliyebeba maono Bwana Thomas Kilowoko, lakini na sisi sote ambao tumeshirikiana kwa pamoja kuhakikisha jambo hili linafanikiwa. Niwashukuru. Mwenyezi Mungu atawajalia nyinyi nyote. Naamini tukija kwa mara nyingine tena tutakuja na kingi zaidi. Lakini pili ni ushukuru uongozi wa hospital kwa kutupokea. Tunawashukuruni sana kwa sababu mlikuwa mna uwezo wa kukataa, lakini kwa kuwa mmeona na sisi tumekuja kwa ajili ya kuwaunga mikono, mmekubaliana na sisi. Kingine ni waombe vijana wengine wote ambao wanawiwa kufanya jambo lolote sehemu yoyote, sio lazima hiyo hospitalini, sehemu yoyote hiyo, mashuleni, hospitalini, masokoni, kokote kule, basi wasisite kufanya. Na sio hiyo kwa Timiza tu, basi kuwe kuna vikundi vingine vingi ambavyo vina uwezo au vikaungana vikawa vina uwezo wa kutoa kwenye jamii. Nashukuru sana.
Timiza Gospel.
Mapenzi ya Mungu yatimie.
Asante. Kwa majina naitwa Benny Brian. Mimi ni mkurugenzi wa Cheka Afya. Hili ni jukwaa la burudani ambayo imebeza sana kwenye upande wa stand up comedy. Na leo tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha tumeamka salama na kutupa moyo wa upendo. Ametuwezesha mpaka tumefika hapa Frelimo hospitali kwa ajili ya kuja kukabidhi kidogo kitu ambacho tumejaliwa. Nashukuru sana na niseme tu asante kwa uongozi wa hospitali kwa kutupokea. Na huu ni mwanzo. Naamini kuna wakati mwingine tunaweza tukakuja kwa ukubwa zaidi. Niseme tu asante na washukuru sana.
Timiza Gospel.
Mapenzi ya Mungu yatimie.
Timiza Gospel.
Mapenzi ya Mungu yatimie.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mwalimu Florian, ni mtumishi wa Mungu kutoka kwenye huduma ya The Right of God, na pia ninamshukuru Mungu nimepata mimi mwenyewe pia neema ama bahati ya kuja kushirikiana na huduma ya Timiza kwa ajili ya kutimiza mapenzi ya Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa kwenye hii nafasi. Kitu kingine napenda kuwashukuru wafanyakazi wa hospitali, manesi, madokta wote ambao wanatenda kazi kwenye hospitali hii kwa ule moyo ambao Mungu amewapa wa kutusaidia, kwa sababu pasipo nyinyi, kwa lugha nyingine tunaweza tukasema mambo mengine yangekuwa magumu sana. Lakini tunamshukuru Mungu na tunaendelea kuwaombea, na ninaweza nikatoa rai kwa watu wengine waendelee kuwaombea sana, kwa sababu kazi mnayofanya ni kubwa sana. Isitoshe tu kuleta vitu hivi, lakini na maombi pia mnahitaji sana, kwa sababu kazi mnayofanya kiroho kwanza ina vita, sisi tunafahamu, lakini vile vile watu wengi sana wamekuwa wanawaweka nyuma kwenye masuala ya maombi. Kwa hiyo ninaweza nikatoa rai kwenye huduma nyingi waweke ajenda za kuombea hospitali, kuombea watendakazi, inakuwa inawaongezea nguvu na Mungu pia kuendelea kufanya kitu kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa huu muda ambao tumeupata, naweza nikaomba kwa muda mfupi ili tuweze kuwakabidhi mbele za Mungu, kukabidhi hospitali, kukabidhi wagonjwa, ili mapenzi ya Mungu yatimie. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukainamisha vichwa vyetu tuweze kuomba.
Bwana Yesu, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya ukuu wako, asante kwa ajili ya kibali ambacho Mungu umetupa kwa ajili ya siku ya leo e Bwana. Asante hata kwa ajili ya huduma ya Timiza Gospel ambayo e Mungu inaendelea kufanya sawasawa na vile ambavyo Mungu umeiagiza. Tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako ambao unaendelea kuuweka ndani ya mioyo yetu, kuendelea kushirikiana e Mungu. Tunaikabidhi hata hospitali hii ya Frelimo e Bwana mikononi mwako. Tunaomba e Bwana uweza wako na nguvu zako zikaifunike hospitali hii e Bwana. Usiwasahau hata watendakazi, manesi, madaktari wote ambao wanahusika kwenye hospitali hii e Bwana. Tunaomba neema yako e Mungu ikaongezeke juu yao. Tunaomba mkono wako e Mungu ukawe juu yao. E Mungu ukawaponye pale ambapo e Mungu wanapitia changamoto, pale wanapokuwa na uhitaji wa maombi e Mungu, tunaomba nguvu zako zikawaguse hata pale wanapopitia changamoto kama watendaji e Bwana. Tunaomba neema yako Mungu ikawe juu zaidi, ikawasaidie kuvuka pale ambapo wanawekewa vikwazo ili wasivuke. Ule moyo wa kuendelea kuwasaidia wengine e Mungu, ninaomba ukaendelee kuachilia ndani yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na wote tuseme amen.